Ili wekundu wa Msimbazi Simba wapate matokeo chanya Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa, mechi yao ya dabi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga, kwa vyovyote vile mwalimu Fadlu Davids miongoni mwa nyota atakawatazamia wafanikishe hilo ni pamoja na nahodha wake. Huyu sio mwingine ni Mohamed Hussein almaarufu kama Tshabalala ama mwenyewe hupenda kujiita Zimbwe Junior. Yote haya ni majina yake. Mohamed Hussein Tshabalala, mchezaji wa kimataifa wa Tanzania, nahodha katika klabu ya Simba, aliyezaliwa Novemba mwaka 1995 na hivyo hivi sasa umri wake ni miaka 28. Yes, lakini urefu wake ni futi 5 na inchi 7. Mohamed Hussein Tshabalala, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Miongoni mwa sifa zake ni uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, ball control yuko vizuri mno, ashindwi kuwatambuka wachezaji wawili watatu kwa chenga, ingawa yeye ni beki, lakini pia mzuri katika kupiga mipira ya kutenga, mipira mkunjo. Wakati huo ni mzuri pia katika kutoa assist, lakini Tshabalala ana kasi. Ni miongoni mwa mambo ambayo yanamfanya mara zote awe ni miongoni mwa chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids katika kikosi chake cha Simba. Mohamed Hussein Tshabalala, sifa yake nyingine ni upambanaji. Katika muda wote wa mechi, yeye siku zote ni mpambanaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Ni kupitia sifa zake zote hizo ndizo zinamfanya Mohamed Hussein Tshabalala amekuwa akijihakikishia namba ndani ya kikosi cha Simba. Simba imepitia mabadiliko mbalimbali hivi karibuni, makocha mbalimbali wamepita wakijaribu kuleta wachezaji wa aina tofauti kwa ajili ya kumchallenge, kwa ajili ya kuleta ushindani kwenye eneo la beki wa kushoto, lakini yeye mara zote ana stand tall, anakuwa ndiye anayetoa nafasi, anashawishi walimu mbalimbali kutokana na uwezo anaoonyesha, sio tu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia katika timu ya taifa Taifa Stars. Tshabalala mara zote amekuwa superb. Msimu uliopita katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Tshabalala miongoni mwa kile ambacho alikionyesha kwa ubora zaidi ni kucheza tackling kama beki wa pembeni, kuingia uvunguni, kuchukua mpira kutoka kwa wapinzani bila kusababisha madhara. Kati ya wachezaji watano waliofanya vizuri sana kwa tackling kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa miongoni mwao, akiwa amefanya tackling 27 kwa mafanikio. Yes, na hivyo kuwa pamoja na wachezaji kama Mohamed Lashim, lakini pia wachezaji kama Steve Ebuela alikuwa Al Hilal Omdurman ni miongoni mwa wale ambao kwa wastani kwa mechi walifanya tackling nyingi kwa mafanikio. Tshabalala anatazamiwa katika mechi hii ya watani wa jadi dhidi ya Yanga aonyeshe kiwango bora, ndipo Simba wapate matokeo chanya. Kinyume chake, yeye anaweza akawa chanzo cha Simba kufanya vibaya, kwa sababu hivi karibuni imeonekana ili Simba ifanye vizuri, baadhi ya nyota wanaopaswa kuonyesha kiwango cha ubora ni pamoja na yeye Mohamed Hussein Tshabalala. Ni kwa sababu gani? Mpaka sasa kwenye eneo lake washindani wake kwenye nafasi hiyo akiwemo Valentin Nouma, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, wamekuwa hawapati nafasi kwake kwa sababu amekuwa akicheza vizuri sana. Simba imecheza mechi tano, sote tunafahamu. Tshabalala amecheza mechi zote tano. Kwa hiyo unaona hajakosa mechi, lakini sio tu kucheza kwa mechi, tunasema appearances, lakini pia amecheza kila dakika, kila sekunde uwanjani. Kwa hiyo uwajibikaji wake, kuvuja jasho kwake ni dakika 450 ambazo ndio dakika walizocheza Simba mpaka sasa katika ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza mechi tano. Kwa mechi hizi tano, Mohamed Hussein Tshabalala amefanyaje? Kwanza amekuwa aggressive katika mapambano ya kimpira ili kuhakikisha madhara hayaletwi kwenye eneo lake. Ameshacheza faulo 4 kuonyesha kwamba yeye panapobidi basi ulazimika kucheza kufanya kazi chafu, alimradi tu timu yake iwe salama. Lakini hiyo haitoshi. Mara nyingi mwalimu Fadlu Davids ambaye katika mechi tano zilizopita ameonyesha kutawala zaidi kwenye mechi, kushambulia zaidi, kumiliki zaidi mpira, Tshabalala amekuwa akitekeleza vyema jukumu la kupanda kuongeza mapana ya uwanja na kuwa kama miongoni mwa viungo pindi timu inapokuwa offensive, inaposhambulia. Yeye Tshabalala katika eneo lake la kushoto huwa anapanda kwenda kuongeza mapana ya uwanja kwenye eneo la kushoto na kutoa fursa kwa winga upande wake. Anaweza akawa Kibu Dennis Prosper, anaweza akawa Joshua Budo Mutale, Edwin Charles Balua, yeyote anayetokea upande huu katika mfumo wao wa baada ya golikipa ni 4 2 3 1, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye Tshabalala katika wanne hawa yupo hapa kwenye ulinzi akiwa kama beki wa kushoto, lakini anayecheza naye kwenye eneo lake ni pamoja na huyu katika hawa viungo watatu washambuliaji. Sasa Tshabalala hutoa fursa kwa huyu winga wake kuingia ndani kwenda kushambulia katika half spaces, tunasema Yale maeneo kati ya beki wa kati wa timu pinzani na beki wa kulia wa timu pinzani. Huyu winga wake ndio huwa anakwenda kucheza eneo hili ili kuongeza idadi ya wale wanaomsaidia mshambuliaji kinara katika kujenga mashambulizi. Tshabalala huwa anakwenda kupiga crosses, lakini kocha Fadlu Davids amempa jukumu la ziada zaidi hivi sasa. Imeonekana katika mechi tano za Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba Tshabalala haishii tu kwenda kuongeza mapana ya uwanja, haishii kufanya overlapping, naye hufanya underlapping akipishana na winga wake kwenda kuongeza mapana ya uwanja, yeye akiingia ndani, tunasema underlapping na sio ku overlap. Overlap ni pale anapopita upande wa pembeni kwenda kuongeza mapana ya uwanja ili kuwa drag, kuwavuta mabeki wakati wa timu pinzani na beki wa pembeni wa timu pinzani wa kulia, akienda huko nafasi patikane kwa winga wake kuingia hapo, lakini anapo underlap ni yeye ndio huingia ndani kuja kusababisha chaos, kusababisha hali ya vurugu vichwani mwa walinzi wa timu pinzani, kuvuruga shepu yao ya ulinzi na hivyo kupata fursa ya kuweza kulikabili lango na kujaribu kufunga kwa guu lake la kushoto, lakini wakati mwingine kutumia pia mguu wa kulia. Mchezaji huu hufanya sasa mshambuliaji wao kinara ndo aende pale, halafu huyu winga wake upande aingie pale, yeye akipita katika njia ya kwanza aliyosema ya kuongeza mapana ya uwanja, au yeye pia huingia, halafu kiungo mshambuliaji winga wake upande wa kushoto yeye ndo akiwa kwa pembeni, lakini wakati huo wakiungana na viungo wengine katika kuhakikisha Simba inakuwa na wachezaji wengi katika eneo la kushambulia. Huyu naye anaingia huko, wakati beki wa pembeni kulia labda Shomari Kapombe au yeyote atakayepangwa upande wa kulia kama Kevin Kijiri, yeye akiishia maeneo ya kati kuhakikisha achezi mbali pamoja na kiungo mojawapo wa kiulinzi kuhakikisha Simba inaendelea kuwa salama hata pale panapokuwa na shambulizi la kushtukiza. Kwa kufanya hivi, Simba katika mechi zake tano imefunga mabao 12. Yes, imefunga mabao 12, imeruhusu mabao mawili tu. Kwa maana kwa amefunga mabao 12, imeruhusu mabao mawili, ina goal difference tofauti ya mabao 10, huku pointi ikiwa nazo 13 kati ya 15, ambao ukizidisha hapa kwa 100 kupata kiwango cha ufanisi, utaona Simba ufanisi wake mpaka sasa ni around 87%. Simba iko ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa nini iko pale ingawa imecheza mechi pungufu kulinganisha na wanaoongoza ligi? Ni kwa sababu wao Simba wamepata matokeo mazuri mengi kwa kushinda mechi zao 4, sare 1, na ndio maana wana pointi hizi 13. Mafanikio hayo kwa kiasi kikubwa yamechangiwa pia na kiwango cha ufanisi anachokionyesha nahodha wao Mohamed Hussein Tshabalala. Matokeo yake ni nini? Katika mechi ya dabi hiyo Jumamosi kwenye uwanja wa Mkapa, Tshabalala anatazamiwa kwenye eneo lake kuwa la moto kwelikweli, kwa sababu Simba watakuwa akilitumia kwa ajili ya kuambulia chochote. Atakuwa akileta ushindani mkali na atakayecheza beki mbili wa Yanga na wachezaji wote watakaokuwa wakizuia kutokea upande wa kulia, kwa maana ya kina Kouassi Attohoula Yao, Dickson Job, yeyote atakayepangwa katika eneo hilo, pamoja na mawinga wa upande huo wa kulia wa Yanga. Anaweza kawa Maxi Mpia Nzengeli, anaweza kawa Pedro Pacome Zouzoua, kadri mwalimu Miguel Gamondi wa Yanga atakavyopanga katika mechi yao hii dhidi ya Simba ya Mohamed Hussein Tshabalala na kocha wake Fadlu Davids. Katika mechi hizi tano, Tshabalala akiwa anaingia ndani kuwa kama miongoni mwa supportive striker pindi wanaposhambulia, ameshapiga mashuti mawili Tshabalala. Shots, apiga mashuti mawili, moja limelenga lango, ashafunga goli moja. Yes, mechi tano ashafunga goli moja. Lakini haitoshi, ashatoa assists, pasi za mabao. Tshabalala ashatoa mbili. Kwa ujumla ashachangia mabao matatu. Goals involvement yake, uhusika wake wa mabao moja kwa moja, ashahusika mabao matatu kati ya 12 aliyofunga Simba. Ukizidisha kwa 100 upate ufanisi wake katika mchango wa mabao kwa Simba mpaka sasa, utaona Tshabalala amechangia 25% ya mabao yote ya Simba mpaka sasa kufikia raundi tano walizocheza. Amehusika yeye, beki wa kushoto, lakini ana madhara makubwa kwa wapinzani pindi timu yake ya Simba inaposhambulia. Je, itakuwa vipi katika siku hii? Tshabalala hakika akionyesha kiwango chake ambacho ameshakionyesha katika mechi tano zilizopita, ni dhahiri kwamba eneo lake la kushoto mwa uwanja kwa timu yake, upande wa kulia wa Yanga katika kuzuia, litakuwa na mapambano makali kwelikweli, na Simba inaweza ikapata matokeo chanya pindi akiendeleza kiwango chake alichoonyesha mechi tano zilizopita, na kinyume chake inaweza ikawa chanzo cha Simba kutopata matokeo mazuri endapo eneo lake litacheza chini ya kiwango, kwa sababu yeye ni kana kwamba ameshikilia 25% ya funguo ya Simba Katika kupachika mabao kwenye mechi tano zilizopita. Je, mechi itakuwa vipi? Hilo ni swala la kusubiri dakika 90 za mechi hiyo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.